Mnajua ile chama yetu ya Jubilee, si mnajua iliolewa na ODM? Mko na hiyo habari ama hamna habari? Sasa ile Jubilee yetu ni bibi ya ODM, na ODM ni watu ya fujo, ni watu ya kutuletea kisirani. Ndio hiyo saa hii wamesema hawataki uchaguzi, wanataka kutupeleka tena kwa mambo ya mawe, lakini tunawaambia safari hii hakuna mawe, tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Wajinga wameisha Kenya hii. Ama mnasemaje watu wa Mbaruku? Neguo, neguo, na tunaiguithania, tumekubaliana kabisa. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Sasa hapa Nakuru, mimi nikiwa deputy president nimekuja hapa mara nyingi. Barabara tumejenga hapa karibu kilomita 400, ikiwemo ya Subukia, ikiwemo ya hapa Elementaita, ikiwemo ya kule Molo, ikiwemo ya kule kwenda kule hapa Naivasha. Mimi nataka niulize nyinyi, hapa Nakuru watu walikuwa na stima walikuwa watu 150,000. Saa hii tumefikisha watu 420,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Rift Valley. Saa hii tumejenga college 7 mpya hapa Nakuru, pamoja na ya Gilgil, pamoja na ya Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili kwa hii Nakuru iko wapi? Kuna mahali yote Kitendawili amefanya chochote? Barabara amejenga, hospitali ameshughulikia, watoto wenu masomo ameshughulikia, hata sadaka peke yake kanisani amelete. Kuna mahali mumesikia amekuja mambo ya sadaka? Huyo Kitendawili kweli anafaa hata kuongoza ng'ombe? Huyo mtu aende nyumbani. Si mumesema nyinyi ndio mtaamua kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hasla huyu wako hapa? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura.